Lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote, nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana, wakiamini ya kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama. Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea. CCM oye! Dr. Samia oye! Dar es Salaam oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu tukiongozwa na kaka yangu Gavu, katibu wetu wa wilaya, makatibu wetu wa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi ya wazee wetu wastaafu. Nimefarijika sana kumwona mzee Madabida, nipata nafasi ya kufanya naye kazi. Nimefurahi kumwona Joketi, katibu mkuu wetu wa UWT. Nimefurahi kuwaona waneki, tukianza na mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, tumemwona mneki Mlao. Nimefurahi kumwona comrade na ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kuona boda boda wa machinga, lakini zaidi ya yote nimefurahi kuona Watanzania vipenzi wa Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninaweza nisipate fursa ya kuwa na mpangilio mzuri wa kuongea, na hiyo inatokana na mambo matatu. Moja, ni mwaka wa 3 na miezi 3 sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha ya mapenzi ya Mungu dhidi yangu na dhidi ya taifa la Tanzania. Lakini la tatu, kwa kuona rafiki zangu wa siku nyingi wakiwa wenye afya njema, wenye bashasha. Nimeona mpaka na mwenyekiti wa wilaya ya Misungwi Nyamagana, nimeona watu wa Simiyu. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo inaweza nikawa nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Namshukuru sana Mungu kwa afya.
CCM oye! Dar es Salaam oye! Wapi vigelegele vya akina mama vya kutosha? Samia oye! Viongozi wetu oye! Oye! Vijana viva! Viva vijana viva! Nishukuru kwa nafasi ya kusalimia.
Tambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa. Kwa sababu ya muda, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwali tunaye hatunaye? Wanasema kwa mwali kupigwe na kwa kungwi. Basi mimi nimeshukuru kupata nafasi ya kuweza
Kuwatumikia wana CCM na Tanzania kwa ujumla. Nashukuru sana kwa andiko hilo na najua amepanga kilicho bora kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu sote, mama wa taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Karibuni Dar es Salaam. Dodoma bado makao makuu kiserikali, lakini Dar es Salaam umuhimu wake mnaujua, na umuhimu utabaki pale pale, na ukizingatia hata uchumi wa nchi kiukweli unategemea Dar es Salaam. Dar es Salaam chama tuko salama, tunashirikiana vizuri na serikali, hatuna wasiwasi sana sana. Sasa kwa heshima na taazima nimkaribishe ndugu yangu kipenzi chetu.